Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, wapenzi watazamaji. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Ikiwa hii leo ni tarehe 31, siku ya mwisho mwezi wa Machi mwaka 2026. Mimi mtangazaji wako Bwana Ezra. William Ruto yuko kwenye shida. Idadi kubwa ya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya, kutoka pande zote za serikali, upinzani na wale ambao wanamuunga William Ruto, wameweza kujiunga pamoja na kulaani kitendo cha serikali kubomolea wafanyabiashara vibanda vyao vya kuchumia riziki upande wa Gikomba, Muthurwa, Githurai, soko la Uhuru pamoja na Roysambu usiku wa kuamkia leo siku ya Jumanne. Tendo hili la ubomozi wa vibanda vya wafanyia biashara ambao wanafanyia biashara upande wa Gikomba ulifanyika kuanzia mwendo wa saa 3 hapo jana mpaka mwendo wa saa 9 asubuhi ya leo, saa 9 asubuhi, mahala ambapo serikali imeweza kuwabomolea wafanya biashara vibanda vyao upande wa Gikomba. Sasa hawa wabunge kutoka eneo la Mlima wote wameungana pamoja na kuweza kumkashifu President Ruto na Johnson Sakaja kwa kuwabomolea wafanyabiashara vibanda vyao.
Hapo unaona South B walibomoa usiku na si unajua hizo vitu zao kubwa kubwa. Mbona wamebomoa sijui. Naona kuanzia hapo unaenda mpaka huko chini.
Tunaenda huko wanauza huko.
Wauze tu.
Tujue rada.
Wauze tu. Wengine wako na nini wanauza.
Niko Gikomba Market. Sina sinya kusema hivyo. This is Gikomba Market. Kuna bomolewa. Kulibomolewa usiku. Ya ndo achana imeme balikita hapo kuna mebaya. Guys, exactly. Wewe sema tu hivyo. Hii serikali haitaki maskini yenyewe. Maskini mtabidi turudi ushago. Hataki maskini. Mnitapia screen guys, kwani maji yanahitaji hiyo space yote ndio yapite.
Hebu pigia Viki umwambie akuje tuende huko.
Sijui.
Sasa taarifa hiyo ya wabunge hao ambao wameungana pamoja kutoka eneo la Mlima, kutoka kwa serikali na upinzani, kulaani kitendo cha wafanyabiashara haswa kutoka wale ambao wanatoka eneo la Mlima Kenya kufukuzwa kutoka kwa biashara zao na vibanda kubomolewa. Taarifa hizo zimeweza kutolewa saa chache baada ya mitandao ya kijamii kusambaa video pamoja na picha za ubomoaji uliofanyika usiku kucha katika soko la Gikomba. Sasa zaidi ya wafanyakazi 6,000, wengi wao kutoka eneo la Mlima Kenya, wamepoteza riziki yao baada ya operesheni iliyoongozwa na Ruto pamoja na Johnson Sakaja kubomoa vibanda ambavyo wengi walikuwa wameendesha biashara zao kwa miongo kadhaa kutoka upande wa Gikomba. Unajua hata hii nguo yenye nimevaa imetoka Gikomba. Kuna mfanyabiashara fulani hapa jimbo la Kisii mwenye anaitwa John Mushiri, ndugu yangu kutoka Mount Kenya. Yeye kila siku ya Jumatano hapo kesho upanda Nairobi Gikomba, anaenda analeta sweaters kama hizi, anakuja kuuza jimbo la Kisii. Sasa biashara kama hizi zimeweza kuathirika Gikomba baada ya serikali kubomoa vibanda mahala ambapo wananchi walikuwa wanafanyia biashara. Hata stores zingine zimeweza kubomolewa. Ni jambo la kusikitisha. President Ruto na Sakaja wanafanya hili licha ya maamuzi ya mahakama ambayo yaliweza kutolewa kuzuia operesheni ya kuwahamisha wafanyabiashara hao kutoka Gikomba bila ya kuwaeleza mahala ambapo wangeenda kufanyia biashara. Sasa katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, viongozi hao waliweza kumshtumu Rais William Ruto kwa kulenga kuharibu makusudi biashara zinazomilikiwa na jamii ya Wakikuyu, wakidai kuwa hatua hizo ni njama iliyopangwa kuwashinikiza wafanya biashara kurejea katika maeneo yao ya asili. Ni jambo la kusikitisha, mpenzi mtazamaji. Ninakumbuka Babu Owino yeye mwenyewe aliwahi enda mahakamani akazuia serikali isije kabomoa vibanda vile. Mahakama ikatoa amri ambayo iliweza kuzuia vibanda vile visibomolewe, lakini kulingana na serikali wanasema kwamba wameweza kubomoa vile vibanda ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapunguza mafuriko. Eti wamebomoa vile vibanda ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapeleka taifa letu la Kenya upande wa Singapore. Which kind of Singapore is President Ruto taking Kenya? Badala ya angeweza kujenga soko kwanza, awaambie wananchi sasa nimejenga soko, nenda pale, wacha nibomoe hivi vibanda. And furthermore, mahala ambapo wafanyabiashara hao ambao wamebomolewa vibanda vyao wanaelekezwa, wananchi wanasema kwamba hawatatoshea pale. Sasa kiongozi Rigathi Gachagua, Babu Owino pamoja na Millicent Omanga wameweza kumkashifu William Ruto kwa hili. Kulingana na Gachagua, anaeleza kwamba zile taarifa ambazo ziliweza kutolewa siku ya Jumatatu kwamba Sakaja alikuwa anakamatwa au maafisa wa polisi walikuwa wanamkamata Sakaja kwa kukwepa kufika kwenye bunge la seneti kujibu maswali jinsi ambavyo ametumia hela, walikuwa wamechora mbinu ili kudistract akili ya Wakenya waseme kwamba Sakaja anakamatwa ili asije kuulizwa mbona amebomoa vibanda vya wananchi.
Finally, let me also join the Honorable Stephen Kalonzo Musyoka in expressing disgust and horror at what happened in the middle of the night at Gikomba. When we were campaigning with William Ruto, I was his running mate. We made a firm undertaking to the people of Kenya that in the new administration, demolitions and evictions will never happen. And if they have to happen, the people being evicted must first be relocated to their new places of occupation. We also did agree that no demolition and eviction will ever be done at night. I started differing with William Ruto our second year in office when he went against what we had agreed and started a systematic program of evicting people from their land and from where they have lived for life. What happened last night is inhuman, it's brutal, it's unacceptable, it is persecution of small traders. And we ask him, William Ruto, we know, we understand your frustration that Kenyans want to send you home to be a one-term president. But why are you at war with the Kenyans? You are at war with the Kenyans. Why do you release policemen and other people with such vicious brutality in the middle of the night to persecute the people of Kenya? The purported arrest of Sakaja was diversionary. It was a red herring. It was meant to divert attention as cruel and inhuman actions were being planned by William Ruto and the police. I want to ask the traders to take heart and to appreciate that difficult as things are, our day is coming. And we have a date with William Ruto next year on the 10th of August. And we must put an end to these inhuman and brutal acts against innocent Kenyans.
Babu Owino naye ameweza kusema hivi jinsi ambavyo unaona hapo, akaandika naye ujumbe kwamba yesterday drama at City Hall was painful To watch, not because it was real, but because it was staged. The police showing up pretending to arrest Johnson Sakaja was just a script to distract Nairobians. At the same time, his disappearance felt deliberate, so he could not be reached when the people needed his answers. As all this was happening, demolition continued quietly. Traders at Gikomba lost their businesses, their stock, and their only source of income overnight. This is not leadership. It is betrayal. When the people needed accountability, they were given drama and silence. Unaona, Babu Owino anaeleza kwamba mnaona ile sarakasi ambayo ilikuwa katika afisi ya Johnson Sakaja mnamo siku ya Jumatatu tarehe 30 mwezi wa Machi, eti kwamba polisi walikuwa wameenda kwenye afisi yake kumkamata. Ile ilikuwa ni mipango ya serikali kuweza kufumba macho ya wananchi na kuelekeza televisheni zote katika afisi ya Sakaja waweze kumulika na kusema kwamba Sakaja ndiye anatafutwa, ili hali ubomozi ulikuwa unaendelea chini ya maji hata kuanzia saa 3 usiku, and no one realized that. Babu Owino anasema kwamba hawa polisi walitumwa pale ili vyombo vya habari viende pale, lakini ubomozi unafanyika Gikomba chini ya maji, na taarifa hizo zimekuja kujulikana asubuhi.
Son of man, can these bones come back to life? Can these ruins be rebuilt back? And we say we are the people who will rebuild, we'll pick ourselves up, we'll dust ourselves, and like we have done for many, many years, we will rebuild. Here we are, standing on the ruins of what once stood as a source of livelihood for many, many families. And today, they have nothing. Today they go home empty-handed. Leo mama mboga anaenda boma bila mboga. But we will rebuild.
Sasa Babu anaeleza hivi, yaani huu si uongozi, ni usaliti. Kipindi ambapo wananchi wanahitaji uwajibikaji, waelezwe jinsi ambavyo Sakaja ameweza kutumia pesa vibaya za kaunti ya Nairobi, wananchi wanabomolewa vibanda vyao. Ni jambo la kushangaza na ni jambo la kushtua. Na kiongozi mwingine kutoka Nairobi naye mwenye ameweza kuzungumza ni Millicent Omanga mwenye anatafuta women rep wa kaunti ya Nairobi, na akazungumza hivi: Gikomba is not just a market. It is the heartbeat of thousands of hustles. Today, it's being torn down. Traders have lost their stock, their property, their livelihoods without alternative, without answers. The largest market in East and Central Africa reduced to loss and silence. What hurts even more is that this is the same government I defended with everything in me. We believed in pesa mfukoni. We carried that promise with hope. But today, it feels like that promise was never meant for us. Only a cruel twist, kuiba ile pesa iko mfukoni. This is the same reason I rejected Kasongo's appointment to the Nairobi Rivers Commission. I could not stand with what I'm now seeing unfolding. My heart is heavy. I regret. And to those who saw this coming and we didn't listen, I ask for forgiveness. Ladies and gentlemen, unaona Millicent Omanga, mama miradi, anaeleza kwamba ni jambo la kusikitisha kuona wafanyabiashara wamebomolewa mali yao, mali ya wananchi yameweza kwenda chini, mamilioni ya pesa yamepotea. Na cha kushangaza, hili ni soko ambalo linategemewa Afrika Mashariki. Vile vile anaeleza kwamba kitu ambacho kinamuuma, alikuwa mstari wa mbele kumtetea William Ruto, na anaeleza kwamba walipiga kampeni kusema kwamba serikali hii ya Kenya Kwanza itakuwa ni ya pesa mfukoni, lakini sasa imekuwa ni ya serikali ya kuiba ile pesa iko kwa mfuko. Millicent Omanga anasema kwamba hii ndiyo sababu ambayo iliweza kufanya akakataa kazi ambayo William Ruto aliweza kumpea kuelekea kwa kamati ya Nairobi River, kwa sababu hakukuwa anataka akuje kulaumiwa kama mmoja wa wale ambao walikuwa wanabomolea wananchi vibanda vyao. And I can attest this. Millicent Omanga was very clever. Kwa sababu gani? 2027 anatafuta kiti. Angekuwa miongoni mwa wale ambao wanabomolea wananchi, hicho kiti angekionea viusasa. Nikimalizia, William Ruto amekosa, amekosea wananchi, na ni jambo ambalo tunakubaliana amekosea wananchi. Kipindi ambapo hata unafukuza mwananchi, ni lazima uweze kumuonyesha mahala ambapo anaenda kukaa, akae pale for meanwhile, hapa ukiendelea maybe kama ni kukarabati. Sasa wamefukuza wananchi kutoka Gikomba, mahala ambapo wanasema eti kwamba wanataka kuondoa wananchi karibu na mto Nairobi. Hajaweza kuwaeleza mahala ambapo wataenda. Pale ile soko ambayo anawapeleka ni soko kidogo. Where do you want the parents, Kenyans, to get their food from? Nyinyi ni watu ambao mnaiba pesa za serikali, lakini mwananchi wa kawaida lazima afanye kazi ndiposa apate riziki. Nyinyi mnataka wao wapate pesa kutoka wapi? Na huu ni msimu ambao watoto wamefunga, wanahitaji chakula. Kuanzia mwezi wa 4 tarehe 26, 7, 8 watafungua mashule, karo inahitajika. Do President Ruto and his Kenya Kwanza regime reason? Wacha nimalizie kuambia Rais Ruto hivi. Hii leo wanajiona wako na mamlaka, wanatesa wafanyabiashara, wanatesa akina mama zetu. Kesho watahitaji hao hao ambao wamewabomolea vibanda vyao waweze kuwapigia kura, na wananchi hawatakuwa wa kuwapigia kura.